Na ndio maana ahlul ilmi wakasema ibada yoyote ile aifanyayo mtu ina masharti mawili makubwa ili ikubaliwe. Sharti la mwanzo al-ikhlasu, ibada lazima iwe na ikhlasi ndio inakubaliwa. Ikhlasi manake ni kinyume cha shirki. Ikhlasi ni kinyume cha shirki. Akikosa mtu ikhlasi anakuwa mshirikina, na akiwa mtu na ikhlasi manake amekosa shirki. Kwa hiyo ibada yoyote, iwe sala, iwe funga, iwe hija, iwe kutoa mawaidha, iwe kusoma Qur'ani, iwe kusalisha, ibada ya aina yoyote haikubaliwi mpaka yatimie masharti mawili. Sharti la mwanzo al-ikhlasu, ikhlasi, usafi wa nia wa ile ibada, waifanya kwa ajili ya nani? Wamkusudia Allah? Naam, itakubaliwa, italipwa ibada yako. La, wamkusudia asiyekuwa Allah kwa kufanya kitendo kizuri cha kheri, ibada hiyo imeingia shirki. Mathalan, akisema mtu anataka kusalisha leo sala, asome qiraa cha qari fulani, labda Sudesi, na namna anavyompatia, akiweka nia kwamba leo nataka nipige qiraa watu wote waipate humu, nikitoka wajue hasa kwamba mimi Sudesi nampatia barabara, ibada hiyo haina malipo kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu nia yake ni kuwaonesha watu, hakukusudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imeingia shirki, imekuwa hicho ni kitendo cha kheri, fi'lul khairi wa iradatul ghairi, kitendo cha kheri lakini ndani yake kuna kukusudiwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti la mwanzo lazima litimie. Kwa hiyo tuko katika hatari kubwa katika ibada zetu tunazozifanya, lazima nia iwe safi. Sharti la pili almutabaa. Almutabaa lazima iwe katika ibada kuna kufuatwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sio mtu ajifanyie namna atakavyo yeye mwenyewe. Ipatikane ikhlasu nia, maana yake hakuna shirki, na ipatikane mutabaa, kufuatwa Mtume katika ibada ile. Hapo ndio ibada ikitimiza sharti mbili hizi inakubaliwa. Kwa hiyo tuko hatarini katika ibada zetu tuzifanyazo, lazima nia iwe nzuri. Lazima mtu asome masomo haya ya tauhidi, ajue shirki ni nini na tauhidi ni kitu gani, ili ibada zake azifanye katika namna ya hali ya kukubaliwa.